Naam, mtazamaji, e bwana Diva the Boss, baada ya heka heka zote za kumsema vibaya marehemu Dida, at the end of the day ni kwamba bwana ameweka ujumbe ambao unaashiria yeye kuacha kazi Wasafi. Diva ameandika kwamba "Hi guys, how are you?" Yani mko poa. Alafu akaendelea kusema kwamba baada ya miaka 5 ya kufanya kazi Wasafi Media, mkataba wangu umefikia mwisho wiki iliyopita, na kwa sasa hivi nimeamua kuto kuongeza, yani ameamua kusitisha mkataba ulivyoisha, haongezi. Diva akaendelea kusema kwamba ninaanza ukurasa mpya wa safari yangu kwa kuweka nguvu zaidi kwenye Divya Media Africa pamoja na podcast zangu mpya kabisa ambazo zitahusisha interview kali exclusive na timu yangu zinazozinduliwa wiki hii kwenye majukwaa ya kidigitali na pamoja na biashara zangu. Kila siku podcast moja ina drop Monday to Friday. Podcast zitaruka saa 4 usiku, klipu moja, klipu mbili, klipu ya pili saa 5 usiku kila siku. Make sure unakaa karibu na Instagram yangu pamoja na YouTube yangu Monday to Friday, to Friday interviews, wana saikolojia na celebrities pamoja na watu wengine mbalimbali. I can't wait, I'm so excited. Diva ameandika hivyo kwamba sasa hivi bwana anataka kuhamishia nguvu katika media yake mwenyewe au vipi bwana eh? Ameamua kuacha kufanya kazi pale Wasafi. Akaendelea, maana baada ya mkataba wake kuisha, anasema kwamba hatoongeza tena mkataba pale Wasafi. Akaendelea hapa kusema kwamba napenda kuwashukuru Wasafi Media, viongozi, wafanyakazi wenzangu, wasikilizaji na wadau wote ambao wamekuwa sehemu ya safari yangu kwa kipindi chote cha miaka 5. Uzoefu, mafunzo na kumbukumbu nilizozipata vitaendelea kuwa sehemu muhimu ya maisha yangu na kazi yangu. Nitaendelea na media lakini kama love expert na celebrity, na nitaenda katika show yoyote ile nitakayohitaji, watakayohitaji ushauri wa watu wa mahusiano usiku mara tatu kwa wiki nitafanya katika show za usiku as an icon, na kwengine I'm all yours. Nitakuwa kama vile sadaka fulani hivi na nitadili na mambo mbalimbali. Nia ni kutanua zaidi wigo wangu bila mipaka. Nawatakia kila la heri katika safari yenu inayoendelea na ninaamini kwamba tutazidi kukutana katika mafanikio makubwa zaidi. Asanteni sana kwa upendo na ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana. Diva. Yeah, so hiyo ndio huo ndo ujumbe wa Diva kuhusiana na yeye kuacha kufanya kazi Wasafi. Kuna watu wanasema kwamba ametimuliwa, wengine kila mtu ana sababu zake, mwingine anasema kwamba wengine wanasema ni kiki, lakini wewe pia mdau una maoni gani? Unahisi kwamba which is which, nini kimehappen mpaka Diva kuamua kuacha kufanya kazi Wasafi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.